Kwa nini rafiki yangu unalia? Kwa nini rafiki yangu unateseka? Kwa nini rafiki yangu leo umeamua kuchukua sumu ili unywe kwa ajili ya kuondoa uhai wako? Kwa nini leo unaona vitu vya dunia hii vina thamani kuliko maisha yako? Safari ya maisha ya mwanadamu yeyote asiyetambua thamani ya Mungu ni mwanadamu ambaye anaona kitu chochote cha dunia hii kuwa na thamani. Lakini leo nataka nikwambie, bila kujali ni mara ngapi vitu vya dunia hii umeviona vya thamani, hakuna kilicho na thamani zaidi ya maisha yako. Hakuna kilicho na thamani zaidi ya uhai wako. Hakuna kilicho na thamani zaidi ya Mungu anaishi ndani yako. Maandiko yanasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Ina maana kumpenda mtu, tumia akili, tumia maamuzi, tumia hisia. Lakini kumpenda Mungu kwa sababu Mungu anatuwazia yeye mema, yeye mpende, usiogope chochote. Mpende, maana yeye atahakikisha mema yanakupata. Sasa wewe leo umeachwa. Wewe leo umeonekana si kitu. Wewe leo watu wa karibu ulioamini, mpenzi wako, mchumba wako, amekuona kama kinyago, ameona kama si kitu, amekuona si jambo lolote la maana kwenye maisha yako. Lakini baada ya kuondoka, leo unataka unywe sumu, leo moyo unauma, leo akili yako haiko vizuri. Lakini nataka nikwambie, si kila kitu kilichokuja kwenye maisha yako ni lazima kidumu. Kuna vitu vinakuja kwa muda ili kukuvusha sehemu. Kuna vitu Mungu akiviacha, kusudi la maisha yako halitatimia. Wakati mwingine Mungu anakupitisha ili jaribu, ili umjue, ili akuoneshe kusudi la maisha yako. Wengi tunapong'ang'ania vile Mungu alivyoviondoa kwenye maisha yetu, matokeo yake ni kulia na kusaga meno. Yeyote anayepambana kuzuia kusudi la Mungu juu ya maisha yake, yule mwanadamu atapitia maumivu, atapitia vikwazo, atapitia vizuizi. Huwezi ukajua huyu aliyekuacha ni Mungu ana kusudi na mpango mkubwa kwenye maisha yako. Huyu aliyekuacha huenda hakuumbika kuja kuenda na wewe mpaka mwisho wa maisha yako. Huenda aliyekuacha leo, huenda alikuja kwa wakati fulani ili Mungu akufundishe somo fulani ya kutoamini wanadamu kuliko yeye, ili akiondoka ujifunze kumpenda Mungu. Kwa hiyo kwa vyovyote vile na jaribu lolote litakalotokea kwenye maisha yako, nyuma ya kuna furaha, kuna amani, kuna sauti ya Mungu. Tafuta sauti ya Mungu nyuma ya kila jaribu, kila vita, kila kukataliwa, kila mateso. Usikimbilie kuondoa uhai wako, usikimbilie kunywa sumu, usikimbilie kuloga, usikimbilie kufanya kitu kisichompa Mungu utukufu. Mtafute Mungu na mwamini, na kupa uhakika hili jaribu unalopitia ni dogo. Mungu akupe nguvu, akupe uwezo, akupe akili na hekima ya kulishinda hili jaribu. Usiogope kukataliwa, usiogope kukataliwa, usiogope kuachwa. Acha uachwe. Yesu wote walimwacha, Danieli wengi walimwacha. Wewe ukiachwa, si wa kwanza kuachwa, ila Mungu yuko upande wako. Maana maisha hapa duniani kama tulivyokuja mikono mitupu, ndivyo tutakavyoondoka mikono mitupu. Kwa ukimng'ang'ania mwanadamu aliyekukataa, asiyekupenda, asiyekuhitaji kukuona, unang'ang'ania sumu na uchafu kwenye maisha yako. Lakini ukisimama na Mungu anayekujua toka misingi, atakaye kuongoza na atakaye kuandalia makao baada ya hapa, ndugu, hujapotea. Rudia Mungu wako, acha kuwategemea wanadamu, maana maandiko yanasema amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye kama Mungu wake, huku moyoni mwake amemwacha Mungu. Amelaniwa mwanadamu amtegemeaye mwanadamu, amwachaye Mungu. Yeremia 17:5 maandiko anasema, Bwana asema hivi, amelaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu, amfanyie mwanadamu kama kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Usikubali kufa rafiki yangu, usikubali kunywa sumu, usikubali kulia, usikubali kuumia moyo. Mwanadamu ameamua kuondoka, acha aondoke. Matope yameondoka, njia imesafishwa.
Ili Mungu aachilie neema na baraka kubwa zaidi kwenye maisha yako, kwa sababu hujamwacha wewe, kwa sababu hujamuumiza wewe. Unateseka nini? Kila aliyechimba shimo atatumbukia mwenyewe, anayeviringisha jiwe litamponda mwenyewe. Kama umetenda wewe, unatakiwa uombe rehema na msamaha. Lakini kama hujatenda wewe, rafiki yangu, furahia maisha. Kwa kila jaribu Mungu ameandaa thawabu nyuma yake. Soma Yohana sura ile ya kwanza, amini Yakobo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5, utagundua hichi ninachokufundisha kwamba si hasara kukataliwa. Nawapenda in Jesus name. Thank you.